Baada ya Rais Samia kuapishwa, tulimwandikia barua ya kutaka tukutane naye, sio tueleze shida zetu, ili tujadiliane masuala ya Watanzania. Bahati nzuri akakubali, akajibu barua kwamba atakutana na sisi. Sisi hatumlazimisha kukutana na sisi lini, na akipenda tusikutane, akipenda ikimpendeza akatae tusikutane, lakini tunachojua ni kitu kimoja: akitualika tutaenda kumweleza masuala haya ya katiba. Akikataa tukitoka nje tutawaambia twendeni tumsukume tuandike katiba. Tutanyanyuka wote pamoja na nyie, tutamlazimisha tuandike katiba mpya. Na tumesema hatutaenda uchaguzi mwingine bila kuwa na katiba mpya, bila kuwa na tume huru ya uchaguzi. Watu wanajiuliza sema, sasa mbona mnakatisha tamaa makamanda, tunaandaje chama wakati mnasema kwamba hatuenda kwenye uchaguzi na inawezekana tume isipatikane? Sikiliza, ni hivi, uchaguzi wa 2024 na 2025 ni mambo mawili. Tukiwa na tume huru na katiba mpya utafanyika. Tukiwa hatuna tume huru, hatuna katiba mpya, sio kwamba sisi hatutashiriki, uchaguzi hautafanyika. Uchaguzi hautafanyika. Na hatusemi kwa kujificha, kwa sababu hatuwezi kukubali ujinga uliofanywa 2019 na 2020 katika uchaguzi. Ujinga huo hatuwezi kukubali. Ni mambo mawili, tukubaliane tuwe na tume huru na katiba mpya au uchaguzi usifanyike. Anayetaka kushiriki hatashiriki, tusiyetaka hatutashiriki, uchaguzi hautakuwepo. Tunafanyaje? Tunaruka mto tukifika darajani. Lakini hapa tumekuja kujipanga. Manake sisi Wagogo tuna msemo mmoja, tunasema unayeondoka naye asubuhi ni uliyeagana naye jana. Tumekuja tufanye agano na nyie. Tukifanya agano, tukisema tunyanyuke, tunyanyuke wote. Na kama noma ianzie kwenye kila kitongoji, ipande kwenye kijiji, ipande kwenye kata, ipande kwenye jimbo, ipande kwenye mkoa, ipande kwenye kanda, ipande taifa, tuone wanapolisi na askari wangapi wa kuzuia hiyo noma. Tunachokosea, noma tunaileta mahali pamoja tu taifa au kwenye jimbo. Tuanzie noma kwenye kitongoji, wana askari wangapi? Na hoja yetu ni moja, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka katiba mpya, ni haki yetu. Katiba haiwezi kuwa kipaumbele cha chama wala haiwezi kuwa kwa mapenzi ya rais. Katiba ni haki yetu na sisi ndio wenye nchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri. Sisi ndio tunampa mamlaka rais kidogo ayatekeleze kwa ajili yetu, lakini lazima tumuwajibishe na lazima atutii. Kwa hiyo wakidhani kama ukiwa rais unakuwa kila kitu, hapana. Kwa hiyo hilo ni ya kwanza, ndugu zanguni, la kuunganisha umma ili hatimaye tuweze kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.